Sasa leo tutaenda kuangalia njia nyingine ya kufanya urejesho. Baada ya kukaa kujitathmini, tunaangalia marafiki ambao ni wazuri kwetu, ambao ukimwambia kitu fulani atakichukulia kama cha kwako. Oh, unajiuliza kwa nini nashindwa kwenda praise? Kwa nini nashindwa kwenda kwenye maombi? Muda wa maombi umefika kwenda kufanya maombi, lakini wewe unashindwa. Unamshirikisha jirani yako, unamwambia kama kweli una uchungu. Alafu nilisema kwamba watu wa Mungu hawanaga alama maalum, wapo tu, huwezi ukatambua kama baba mdogo amechaguliwa au la, lakini utafahamu uchungu alionao ndani yake, utatambua kile kitu alichonacho ndani yake juu yako. Kama atakichukulia kwa uzito, basi jua huyo ameitwa na Mungu, ameteuliwa na Mungu kwa ajili ya kukushika wewe mkono. Kizazi cha sasa hivi kina bahati sana, kwa sababu watu tunasimama kwa ajili ya taifa, watu wanasimama kwa ajili ya familia kuomba amani. Kwa hiyo sasa ukishajitathmini, inabidi umshirikishe jirani yako, umwambie kwa nini siwezi kuingia darasani, kwa nini siwezi kufanya kitu fulani. Kama yeye ni mtu ambaye ana Mungu, atakichukua kwa uzito ule ule, atakushauri kitu cha kufanya. Wangapi washawahi kufanya hivyo? Umeona kabisa ipo hivi, nashindwa kufanya hivi, ukamshirikisha jirani yako afu akakutupa, basi huyo sio. Watu wa Mungu siku zote huwa tunasaidianaga. Watu tuliopo kwa Mungu hatujawahi kukaa tukachukua kitu fulani kiwe cha kwetu kama cha kwetu. Tunapokea na mawazo ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tujiandae kwa mistari ya Biblia hii. Mmoja atatusomea Matendo 1 mstari ule wa 8. Matendo 1 mstari ule wa 8. Mmoja ajiandae kwa huo mstari. Sasa sijajua nani au nichague. Dada Agnes, Matendo 1 mstari ule wa 8. Mwingine ajiandae kwa Mathayo 10 mstari ule wa kwanza. Mathayo 10 mstari ule wa kwanza, ili nikifika nikisema mmoja asimame asome, tuwe tunaenda faster. Mathayo 10 mstari ule wa kwanza. Naomba dada yule pale wa mbele wa nyuma. Mwingine ajiandae kwa Luka 15 mstari ule wa 8 hadi wa 9. Luka, nizamu ya mkaka. Luka 15 mstari wa 8 hadi ule wa 9. Naomba kaka utatusaidia Biblia, hata kama unayo kwenye soft copy utasoma. Mwingine ajiandae kwa Ayubu 20 mstari ule wa 15. Ayubu 20 mstari ule wa 15. Naomba pembeni mwa dada Ana Joyce, sijamjua jina lake nani vizuri, ya ajiandae kwa Ayubu 20:15. Mwingine ajiandae kwa Isaya 45 mstari ule wa 3. Isaya 45 mstari ule wa 3. Isaya 45 mstari ule wa 3. Isaya 45 mstari ule wa 3 atatusomea dada Grace. Basi mingine nitaimalizia baadaye. Ukishamshirikisha jirani yako, itabidi uangalie ni hali gani ambayo ameipokea, yani amepokea lile tatizo kwa namna gani, atajua namna ya kukusaidia. Njia ya tatu katika swala zima la kufanya urejesho, inabidi wewe kama wewe uwe na nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho zinahitajika ili uweze kurejesha kitu fulani kilichopotea katika ulimwengu wa roho. Nguvu za kiroho zinahitajika. Hapa tunagusia katika ulimwengu wa kiroho na katika masuala ya kimwili. Katika masuala ya kimwili kinaweza kikapotea kitu ukakitafuta kwa macho ukakiona, lakini kuna kile ambacho kimeibiwa rohoni ambacho kwa hali ya kawaida wewe kama wewe huwezi kufahamu, wewe kama wewe huwezi kujua, bali pasipokuwa na nguvu ya kiroho huwezi kukirudisha. Mmoja afungue Matendo ya Mitume 1 mstari ule wa 8. Tunaona Yesu alivyokuwa anawaambia wanafunzi wake, nanyi mtapokea Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, Uyahudi na hata Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno limesha kuguide wewe kama wewe una feli wapi. Mungu amesha kuweka wazi, mtapokea Roho Mtakatifu. Bali watu wa sasa hivi wanashindwa kutambua jinsi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokewa katika mazingira ambayo wewe kama wewe inabidi uandae mazingira binafsi ambayo utaweza kumpokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokewa pale ambapo umeandaa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi uandae moyo wako kiundani zaidi, ujue namna gani unaweza ukampokea Roho Mtakatifu. Unaona Kabla Mungu hajakuita au kabla Mungu hajakutuma kufanya kazi fulani, aliachilia wito ndani yako, aliachilia kitu kikubwa ndani yako. Haleluya. Aliachilia kitu kikubwa ndani yako ambacho kitakusaidia wewe kurejesha kitu ambacho kimepotea, kurejesha kitu ambacho hakionekani katika mazingira ya kawaida. Mathayo 10 mstari ule wa kwanza. Unaona tena Mungu anawapa wanafunzi kibali cha kuponya magonjwa, kutoa mapooza na udhaifu wote. Kurejesha vile vile ni mamlaka ambayo Mungu ameshakupa. Ni mamlaka ambayo wewe kama wewe unayo, wewe kama Mkristo unayo. Kumbuka kuwa Mungu ameweka kitu ndani yako, na wakati kabla hajaweka kitu ndani yako alishakutambua. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kutambua nafasi yako ni ipi, kutambua wajibu wako ni upi. Nguvu za kiroho zinahitajika sana katika kurejesha kitu fulani. Kitu ambacho nataka nikwambie jioni hii ya leo kwamba usije ukaona mtu ameimarika kiroho, jua kwamba nguvu ya Mungu ipo ndani ya watumishi. Ndio maana tunaimarika. Ndizo zinazotusaidia sisi hata kuwa jasiri kusimama mbele za watu. Usije ukaona mtu anakaa anahubiri, usije ukaona mtu anakaa ana praise. Ule ujasiri unatokana na nguvu ya kiroho, nguvu ya Mungu iliyopo ndani yake. Kwa hiyo unapoona mtu anakemea kitu fulani, anaporejesha kitu fulani, sio kwamba ana nguvu kubwa ya ushawishi, sio kwamba ana nguvu kubwa ya kuongea na watu au convincing power ambayo alionayo, bali kinachohitajika ni nguvu ya Mungu iliyopo ndani yako ambayo italeta mabadiliko chanya katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachohitajika ni kibali, kinachohitajika ni nguvu ya Mungu ikae ndani yako. Kinachohitajika ni wewe kutambua ni nafasi gani unayo, ni wewe kutambua ni namna gani unaweza kukirejesha kitu ambacho hakipo katika mazingira ya kawaida. Pasipo nguvu za kiroho, pasipo uweza wa Roho Mtakatifu, ni ngumu sana kurejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa, watu wa Mungu. Hizo ni njia ambazo tungetakiwa tuzimalizie jana, lakini katika swala zima la urejesho tumeona katika urejesho wa watu, tutaenda kuangalia urejesho wa mali. Kuna urejesho wa mali au fedha, urejesho wa kitu ambacho kimepotea, ambacho kinakupa wewe ustahimili katika maisha ya kawaida. Kumbuka kuna kupotea katika masuala ya kiroho, kuna kupotea katika masuala ya kimwili. Kuna urejesho wa muda. Kumbuka muda unaibiwa. Ibilisi ana tabia moja ya kuiba muda, mtumishi wa Mungu, kama hujui, pasipo kutambua kitu gani ambacho unatakiwa katika muda sahihi, utapotea. Kama huu muda ni wa kwenda ibadani, hebu chukua nafasi, njoo ibadani. Usikubali ule muda shetani akauiba kwa kufanya vitu ambavyo sio. Kama muda unakuruhusu wewe kwenda darasani, chukua hatua, nenda darasani, kwa sababu hata neno la Mungu lenyewe linatuambia tumshike sana elimu. Kwa hiyo tunabidi tufanye kitu kutokana na muda sahihi. Muda ni kitu muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Kama shetani ana uwezo wa kuuiba muda, wewe mwenyewe hujui, aisee, Mungu akusaidie sana. Kama hauna ratiba yoyote, kama ni muda wa ibada, njoo ibadani. Kama ni muda wa kwenda darasani, nenda. Kama ni muda wa kwenda labda kumsalimia jirani yako, kumjulia hali mgonjwa, nenda. Ni baraka tosha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende tukaangalie restoration of wealth, urejesho wa mali au urejesho wa pesa au fedha ambayo imeibiwa, aidha kiroho au kimwili. Haleluya. Tupo pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Urejesho wa fedha au pesa. Pesa inaweza ikapotea, pesa inaweza ikaibiwa pasipo wewe mwenyewe kujua, kinaweza kikapotea. Unakaa unajiuliza, kwa nini nikishika hii haipo? Kwa nini nikifanya hivi siendelei? Kwa nini nikifanya hivi nashindwa? Kuna kitu hakipo sawa. Nilimwambia afungue Luka 15 mstari ule wa 9 hadi wa 8, mlango ule wa 15 mstari ule wa 9 hadi ule wa 8. Tunaona Yesu anatufundisha kitu hapa kuwa pesa ikipotea tuna uwezo wa kuirejesha. Unaona katika huo mstari wa 8 amesema aliwasha taa. Kuna maneno mawili yametajwa, kuwasha taa na kufagia nyumba. Hilo ni neno ambalo lipo kimafumbo sana, na tunaona Yesu alikuwa anatumia mifano mbalimbali kuwafundisha watu, kuwaelekeza watu, na akatumia mfano wa pesa. Mwanamke aliyepoteza pesa, anasema kuwa aliwasha taa. Baada ya kuwasha taa akafagia. Kuwasha taa ni kuwa na maarifa, knowledge.
Unawasha taa katika ufahamu wako, unajiuliza kimeenda wapi? Nifanye hatua gani niweze kukitafuta kirudi? Fedha yangu imeenda wapi? Ameichukua nani? Imepotea katika mazingira yapi? Unakaa unajiuliza imeenda wapi? Na hatua ya pili unaona anasema akafagia nyumba. Akafagia nyumba. Kufagia nyumba sio kama unavyoona tu kufagia hivi. Hapana. Ni unaondoa mawazo hasi katika ufahamu wako, katika maarifa. Umeshafikiria kitu fulani. Oh, inabidi nifagie nyumba. Nikifagia nitakipata au nitakosa? Basi neno hili nakwambia kuwa na mawazo chanya. Usifikirie kushindwa katika kile ambacho wewe unakitafuta. Usifikirie kukwama katika kile ambacho wewe unakitafuta. Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu apewe sifa, watu wa Mungu. Kupotewa na kitu sio kwamba ndo mwisho wa kumiliki. Kitu kikishapotea katika mikono yako sio kwamba ni mwisho wa kukimiliki. Unaweza ukaona mtu anapotewa na kitu fulani, lakini anapokuja kukipata kinakuwa zaidi. Jana nilizungumza maana ya urejesho kwamba kitu kikipotea, kikija kikirudi, hakirudi kama kilivyokuwa awali. Ndio maana unaweza ukaona watu wa Mungu ambao walikuwa na msingi mzuri wakaja wakakutana na changamoto wakapotea, wakija wakirudi cha moto utakiona ni zaidi ya walivyokuwa. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kukwambia, kupotea kwa kitu sio mwisho wa wewe kukimiliki, sio mwisho wa wewe kukimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unavyojua shetani ana mbinu nyingi. Shetani ana mdomo, shetani ana tumbo, shetani ana mikono, ana uwezo wa kukichukua, ana uwezo wa kukiweka mdomoni, ana uwezo wa kukitafuna na akakimeza. Ndivyo hivyo anavyofanya. Akimkuta mtu amekaa tu katika mazingira ambayo haeleweki, anakichukua kwa mkono, anakiweka mdomoni, anakitafuna na kimeza. Kama nguvu ya Roho Mtakatifu haipo ndani yako, au usipokaa na kujitathmini, kwa nini nilivyokuwa awali na nilivyokuwa sasa ni vitu viwili tofauti, huwezi ukakichukua kile tumbo, kile kitu tumboni mwa shetani ukakirejesha. Tufungue Ayubu 20 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema amemeza mali naye atayatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Neno lipo wazi. Kitu kimechukuliwa na shetani, amekitafuna, amekimeza, kipo tumboni. Lakini Mungu anamwambia Ayubu mtumishi wake, mali zimemezwa naye atayatapika tena. Kwa hiyo na wewe kuwa na ujasiri huo huo, tambua kwamba kile ambacho shetani amekimeza, kile ambacho shetani amekichukua, Mungu ana uwezo wa kukirejesha tena mikononi mwako. Ni wewe kusimama na kuwa na mamlaka ya kusema kile ambacho shetani amekichukua na kirejesha katika jina la Yesu, kinarejea, kwa maana tumepewa mamlaka. Ndio maana Mungu anasema hata unaweza ukahamisha mlima kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na imani. Mungu amekupa imani. Hata ukiwa na imani ndogo unaweza ukafanya makubwa. Tatizo tunashindwa kujua namna ya kutumia imani zetu. Tumekosa upeo wa kutumia imani zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unaona shetani anakuwa na mbinu yake, lakini Mungu naye anakuwa na mbinu yake ambayo shetani haifahamu. Siku hizi tunaona teknolojia, naye Mungu ana teknolojia ya kurudisha kile ambacho kimepotea. Mungu ana teknolojia ya kukirejesha kile ambacho kimepotea. Na nataka nikwambie kitu fulani, shetani anacheza sana na akili za binadamu, anacheza sana na akili za mali ambazo sisi tunazimiliki. Kwa mfano, unakuta mtu anapitia changamoto fulani, badala ya kwenda kukimbilia kwa Mungu, anakimbilia kwa mganga wa kienyeji. Kwa nini? Shetani anacheza na akili yake. Huko napo ni upotevu wa mali. Anakuambia, oh, umefanya kitu fulani, nenda kalete mbuzi. Wewe unachukua mbuzi unapeleka, ndo mali zinavyoondoka. Shetani ana mbinu nyingi, anacheza sana na akili za mwanadamu. Usipokuwa na hali ya kutambua namna gani unaweza kujikwamua hapo, unaweza ukakuta unaingia katika mtego, unapeleka mamilioni ya pesa pasipo wewe mwenyewe kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni sisi kukaa kujitathmini, ni sisi kutambua ni kwa namna gani tunatakiwa kufanya, ni vitu gani tunatakiwa kushughulika navyo. Wewe kama Mkristo unaona changamoto ulionayo, unaona shida alionayo jirani yako, basi simama katika imani, omba nguvu ya Roho Mtakatifu iambatane naye. Mmoja afungue Isaya 45 mstari wa 3. Kabla ajaenda kusoma, Nitaomba, kuna mistari niliiacha, mwingine ajiandae kwa Ayubu 42 mstari ule wa 10 hadi wa 12. Naomba nitafute dada Mary yupo nyuma kule. 42 mstari wa 10 hadi wa 12. Mwingine ajiandae kwa Isaya 60 mstari ule wa 4 hadi wa 6. Isaya 60 mstari ule wa 4 hadi wa 6. Baba mdogo, naomba utatumalizia kwa huo mstari ambaye nilimchagua kwa Isaya 45 mstari wa 3. Naomba utusomee. Unaona, Mungu anakuambia nitakupa hazina ya gizani. Oh, kwa hiyo chochote kile ambacho kipo gizani, Mungu anakupa hazina ya wewe kukiona na kukitambua. Shetani anakuwa na mifumo yake ya gizani. Kwa hiyo unakuta na kificha kitu katika giza. Kwa hiyo Mungu anakuambia anakupa hazina ya gizani. Na ashukuriwe Mungu, jicho lake linaona sehemu tofauti, linaona either ni wapi, ni gizani au wapi. Mungu anaona. Kwa hiyo Mungu anakuambia atakupa hazina ya gizani. Na ndivyo hivyo katika neno la leo, kamuombe Mungu akupe. Haleluya. Akupe hazina ya gizani, uweze kuona kile ambacho kimejificha, uweze kuona kile ambacho kwa macho ya kawaida huwezi kukitambua, ili uweze kurejesha kile ambacho kimepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamka kwamba vitu ambavyo vimechukuliwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, vinawezekana kurejeshwa. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa Mungu. Hakuna kitu ambacho ni kigumu kwa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anaona mbali pasipo wewe mwenyewe kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuende tukagusie namna ya kurejesha mali, kurejesha kitu ambacho kimepotea, aidha katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili. Kitu cha kwanza nataka nikwambie kwamba Mungu akitaka kukupa pesa au akitaka kukupa mali, akitaka kukupa kitu fulani, lazima akuinulie watu. Lazima akuinulie watu wa kwenda nao. Unaweza ukakaa ukajiuliza, oh, mimi nipo mimi kama mimi, siwezi kupata msaada kwa mtu mwingine. Mungu ana makusudi yake. Wewe isingekuwa watu wanafanikiwa kupitia watu, ndivyo hivyo na wewe. Mungu akitaka kukupa kitu fulani, lazima akuinulie watu. Lazima akupe watu wa kwenda nao. Moja, fungua Ayubu 42 mstari wa 10 hadi wa 12. Niliyemwambia asome huu mstari, Ayubu 42 mstari wa 10 hadi wa 12. Unaona Ayubu 42 10 mpaka 12. Unaona maisha ya Ayubu aliyoyapitia, alipitia maisha ambayo ni ya ufukara, maisha ambayo ni ya shida. Alipokonywa kila kitu, pesa, mali, hadi watoto walipokonywa. Lakini unaambiwa wakati vinarejeshwa, havikurejeshwa tu hivi hivi, vilirejeshwa kupitia watu, vilirejeshwa kupitia ndugu, vilirejeshwa kupitia watu mbalimbali, tena kutoka huko walivileta. Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu, wewe mtu wa Mungu, ishi na watu vizuri. Unavyoambiwa salimia watu ina maana kubwa sana. Huo ni msemo ambao ni simple, lakini una maana kubwa sana. Salimia watu. Huwezi jua mafanikio yako yapo wapi, au pesa zako zipo wapi, au mafanikio yako wewe yapo wapi. Mafanikio ya wengine yanabebwa na watu. Mafanikio ya mtu fulani yanabebwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usimdharau jirani yako. Zaidi cha zaidi, muombee, mshirikishe, usimchukie. Wewe nenda naye vizuri, yani vyovyote vile, ili mradi usiwe na ugomvi naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukubariki lazima akuinulie watu. Mungu anapotaka kukubariki lazima akuinulie watu. Unaweza ukawa umebarikiwa sana, lakini kama una chuki na watu au kama unagombana na watu, is nothing. Hakuna kitu ambacho kitaenda. Kumbuka vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo au tunavyotakiwa kuishi navyo ni Mungu mwenyewe amevileta. Kwa hiyo Mungu anaweza akakubariki kupitia watu ambao amewapa vitu mbalimbali kwa ajili yako. Mafanikio yako yapo kwa watu. Mafanikio yetu sisi sote yanabebwa na jirani zetu. Hata ule ushauri anaokupa mtu fulani juu ya kitu fulani ni amekubeba, ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa sana. Tunaona katika Biblia inasema Suleimani ndiye aliyekuwa tajiri wa kwanza. Yaani tajiri, walikaa mamalikia wakina nani hivi hivi.
Lakini kumpita hawakumpita. Lakini hiyo yote ilitokana na watu waliokuwa wanamzunguka, watu waliokuwa wanamzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba jioni hii ya leo tuende tukaombe Mungu atupatie watu sahihi, tukaombe Mungu akatupe watu sahihi wa kwenda nao. Hicho ndo kitu cha msingi. Tambua mtu sahihi katika maisha yako. Tambua mtu sahihi katika maisha yako. Ayubu aliteseka sana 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 sana, lakini ile hali yake ya mara ya kwanza ilirejea baada ya watu kumzunguka kuja na kumtembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakaa unafikiria nipo na nani, lakini neno la Mungu linasema watu watatoka huko wanakusanyana kwa ajili yako. Wewe maliza, endelea kumwomba Mungu. Watu wanakusanyana huko, utakapoenda utawakuta huko huko kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha muhimu ni wewe kutambua ni namna gani Mungu ana mpango mzuri na wewe, ni kwa namna gani Mungu alivyokutendea, ni kwa namna gani ambavyo Mungu amekuepusha na ajali, ni kwa namna gani ambavyo Mungu amekupigania mpaka umefika siku hii ya leo. Kwa kweli ni neno zuri sana kwetu. Inabidi tutambue ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni hii ya leo, maombi yangu kwa Mungu jioni hii ya leo juu yako ni kuhusu watu. Mungu akuinulie watu sahihi katika maisha yako. Mungu aepushe mabalaa yote katika maisha yako. Chochote kile ambacho kilichukuliwa kiweze kurejeshwa. Historia ya hasara au hasara iwe historia kwako. Neno la Mungu linasema ubarikiwe utokapo, ubarikiwe uingiapo, ubarikiwe mashambani, mjini, hata kile unachokifanyia kazi Mungu akakibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tupate wimbo wa kuabudu. Tutaenda kusimama juu ya kuomba watu sahihi katika maisha yetu. Tutambue kwamba muda mwingine unaweza ukawa wewe ni mtu umebarikiwa sana, ni muombaji sana. Mafanikio yetu yapo kwa jirani zetu. Ili uweze kukirejesha kitu ambacho Mungu amekipanga katika maisha yako, inabidi uishi na watu vizuri, kwa maana ndipo baraka zetu zilipo. Hebu nenda kamuombe Mungu katika swala zima ya kurejesha kitu chochote kile ambacho kimechukuliwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Kama kuna ndugu au jamaa au rafiki uligombana naye, nenda kamuombe msamaha. Oh, haleluya. Naomba tunyoshe mikono juu.